Daima tumtafute Kristo kwenye Ekaristi Takatifu. Leo hii anasema wazi, yule ambaye anashiriki mwili wake na damu yake ana uzima wa milele. Leo hii anasema kwenye Injili pale. Sio yule ambaye anaenda anakanyaga mafuta, yule ambaye anaenda kwa waganga, yule ambaye anatafuta mambo mengi sana, huyo hana uzima wa milele. Yule anayeshiriki mwili wake na damu yake ana uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna imani. Nilikuwa nawaambia wana wa Lugwadu kwamba ukitoa imani kwa binadamu, hebu toa imani, uweke imani pembeni pale, na baadaye umwache binadamu hivyo. Toa tumaini kwenye binadamu na uweke tumaini pembeni, binadamu umweke pembeni. Ndugu zangu, tutakuwa wanyama, tutakuwa tunauana, tunagombana, kutakuwa na fujo sana. Imani na matumaini, ndugu zangu, zinatuongoza kwa Mungu moja kwa moja, na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunamtumainia kila siku. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kanisa letu, ili tuweze kupata ibada takatifu, tupate sakramenti na tupate huduma za kiroho. Ni kwa sababu ya imani na matumaini. Tuna imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba alikuja kutuokoa na anatuandalia makao makuu kule mbinguni, na ndio maana tuko hapa. Tunatumaini kwamba siku moja Kristo atatuingiza katika ufalme wake wa mbinguni, na ndio maana tupo hapa. Tukibaki na imani yetu na matumaini yetu, kanisa letu litakuwa kubwa mno. Mungu atupe neema na baraka. Sisi kama wanakazole tuendelee mbele, tuendelee mbele. Siku moja pengine mwaka ujao tuwe na kinanda pale, tuwe na wanakwaya ambao wanaimba vizuri. Mnaimba vizuri sawa, usinirudishie mnaimba vizuri, wanaoimba vizuri zaidi. Na siku moja tukija hapa tusije tukaanza kugongwa na jua, wengine wanajificha kule, lakini kuna viti pale, lakini haina shida yote. Siku moja watarudi kukaa pale pale. Ndugu zangu, tujenge kanisa letu. Mungu anatupa neema na baraka sana. Lakini wale ambao walipigania kujenga, pengine sasa hivi wamekuwa wazee, mikono sijui sasa hivi ni ngumu sana, wamechoka, lakini walishiriki kujenga kanisa la Mungu ambalo sisi ambao tumekuja juzi juzi tunafurahia kiyoyozi, tunafurahia mimbali nzuri na kanisa nzuri.